Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Johari, tunakumbuka 2015 katika kampeni za CCM. Mmoja kati ambao watu walikuwa kwenye kampeni sana 2015 na ulikuwa ukimpa pia support kubwa sana Irene Uwoya. Kwa upande wako wewe kampeni zilikunufaisha vipi na kwa upande wake Irene, maana ulimpigania mpaka akakaribia, actually alikuwa mmoja kati ya washindi. Ulinufaika vipi kwa upande wako wewe?
Unajua naweza nikasema kwamba kuna vitu vingine hata kama ukifanya sio kama eti lazima unanufaika, ila kuna vitu vingine unahitaji kupigania haki yako na pia ili wewe uishi vizuri baadaye. Au nasikia eh? Unanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba nilifanya vile kwa sababu ya mapenzi ambayo ya binafsi, yani mbele na mambo ya kazi ya sanaa. Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa nafanya vile kwa sababu ya moja kupenda, yani mapenzi binafsi, naweza nikasema kwamba yani siwezi kusema yani mapenzi binafsi kwanza ya chama changu na pili ya maisha yangu ya baadaye mazuri zaidi. Umeelewa? Kwa mfano ukikaa ukiwa na amani, si unajua?
Kwa hiyo ilikuwa sababu kubwa mapenzi yako binafsi.
Yaani ni mambo binafsi ambayo yani nashindwa sana kuya, yani sijui nikwambieje, na sipendi yani kuyachanganya na mambo ya kazi yangu kwa sababu yani ni mambo yangu binafsi. Na ninapokuwa kule si Johari, nakuwa Blandina. Umeelewa eh? Katika mambo nakuwa Blandina ya, lakini ukija huku ndo utaniita Johari kwa sababu sipendi kuchanganya vitu hivyo na kazi yangu kwa sababu kazi yangu ina mashabiki mbalimbali.
Kwa hiyo ukiwa kwenye kampeni unakuwa Blandina Chagula. Okay. Na unahisi kwamba ukiingia kwenye siasa kwamba utapoteza baadhi ya mashabiki?
Yeah, of course kidogo.
Sasa kwa hiyo lakini kwa nini ukafanya kampeni kwa wakati ule?
Nilifanya kwa sababu ya kupenda. Ndio maana nimekuambia kwamba hivyo ni vitu ambavyo viko binafsi. Yaani hivyo vitu unavyoviongelea hivyo vitu ina maana unamuongelea Blandina.
Yes.
Umeelewa? Yeah.
Okay. Blandina.
Kwa sababu yani unajua mtu mwingine ana mapenzi na mimi nina mapenzi na chama changu. Na siwezi kusema eti kwamba nisifanye kwa sababu labda hivi. Kwa ndio maana nakwambia nikiwa kule nakuwa ni Blandina. Yeah.
Una mpango wa kugombea ubunge 2020?
Yeah, na mpango.
Oh! Wow, unataka kugombea viti maalum au jimbo kabisa? Maana ninaamini kwamba utapata watu wengi, maana watu kama wewe kwenye nini wane ushawishi mkubwa kama hivyo kwenye kutokana na
Yani sihitaji sana kuongelea hivyo vitu kwa sasa hivi, ni mapema sana, lakini nitakapokuwa tayari nitakuja pia kuongea. Yeah, kwa sasa hivi yani kidogo hivyo niviache kwa sababu sihitaji sana kuviongelea.
Mpango ndo, lakini mimi nataka tu kitu kimoja ni kwamba una kama viti maalum au kama jimbo unataka kuchukua.
Ya sasa itakapofikia wakati wake ndio nitakapoongelea vizuri.
Lakini mpango upo wa kugombea 2020.
Mpango nao, nia nayo na uwezo nao.
Nia na
Kwa hiyo itakapofika mimi nitakuja kuongea.
umetisha. Kwa hiyo inawezekana 2020 kule mjengoni tunaona Mheshimiwa Blandina Chagula.
Mimi sasa nani nitakwambia yani hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mikakati. Kwa hiyo nitakwambia ya vitakapokuwa tayari.
Ndio kwenye mikakati. Aha. Tunaendelea moja kwa moja na maswali. Kipindi kile cha umesema kwamba hutaki kuzungumzia. Lakini tukizungumzia siasa kama siasa imekufanya ujutie jambo lolote? Siasa kama siasa imekufanya ujutie jambo lolote?
Hapana, haijanifanya kujutia, sijajuta chochote.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.